Hatimaye Young Africans wananchi wamemtambulisha Fred Ngoma kuwa mchezaji wao rasmi, stori ambayo ilianza kama tetesi huko nyuma kupitia vyanzo mbalimbali vilikuwa vimeandika taarifa hii, lakini finally leo hii usiku wa leo hii Young Africans kupitia rais wao Engineer Hersi Said wametambulisha nyota huyu kuwa ni nyota wao rasmi, na ndo limekwenda kujibiwa lile swali la namba 6 inayotajwa Young Africans ni ipi? Na kwa kutokea mbali kidogo, the president kwa kumnukuu alisema kwamba tangu ameondoka Khalid Aucho, ubora wa Khalidi inafahamika. Kwa hiyo tangu pale wamekuwa wakistruggle katika eneo la namba 6. Wamesajili baadhi ya wachezaji katika position hiyo wa nje na wa ndani, lakini inaonekana kama ni eneo ambalo hakuna ambaye amefiti. So last campaign hii inaongezea mimi sasa, msimu uliopita walimsajili Balla Conte, lakini hakuwapa kile ambacho anakihitaji Young Africans, so akamfungulia milango Balla Conte akapita. This season kwenye lile eneo wamekwenda kusajili namba 6 mwingine, na ametumia neno Engineer Hersi ya kusema kwamba mtafutaji hachoki na akichoka amepata. Sasa wana matumaini na huyu mchezaji. Sasa hapa kwenye session, kwenye jukwaa hili tumesha kumzungumzia na Fred Ngoma. Kuna vitu vya ziada ambavyo hatukuvizungumzia, tutavizungumzia sasa hivi. Fred Ngoma katika session zilizopita huko nyuma, kwa wale ambao hawakubahatika nafasi ya kuona, kwa ufupi sana, ni mchezaji ambaye ametokea Morocco kucheza kwenye kikosi cha Olympique de Safi ya Morocco ambayo msimu uliopita ilishiriki michuano ya shirikisho Afrika na wakaishia hatua ya nusu fainali, walitolewa na mabingwa USM Alger ya Algeria. Lakini kubwa zaidi ni raia wa D, I mean, ni raia wa Congo Republic au Congo Brazzaville kwa lugha nyepesi. Sasa Fred Ngoma sitaki kutoa tena wasifu wake ule kwa upana sana kwa sababu tayari tumeshazungumzia katika session iliyopita tu hapo nyuma. Unaweza ukarejea nyuma video ya tatu ya nne hivi kutoka hii, utaona tumemzungumzia kwa mapana zaidi. Lakini vitu vya kuongezea kuhusu nyota huyu ni kwamba binafsi nimekuwa nikifuatilia sana hii African football, nafuatilia wachezaji wengi kutoka maeneo mbalimbali, lakini niwe mkweli, miongoni mwa maeneo ambayo miongoni mwa maeneo ambayo wachezaji wake wengi huwa hawafanyi vizuri hapa nyumbani ni West Africa, Afrika ya Magharibi. Sio wote, ila wengi huwa wanafeli. Wapo ambao wamefanikiwa, wamefaulu hapa katika ardhi ya Tanzania, tena kwenye performance bora kabisa, the like of Stefan Kiazizi amefanikiwa, wamefanikiwa hawa akina Pacome Zouzoua, wamefanikiwa akina Pascal Serge Wawa, akina James Kotei, hao wote wanatokea West Africa na walifanikiwa hapa, lakini wengi wao huwa wanafeli. Yani ukipima rate, wengi huwa hawafanyi vizuri. Kwa hiyo binafsi kama mimi ningekuwa mshauri wa hizi timu, ningewashauri sana wasiende kuchukua wachezaji wengi West Africa. Yaani West Africa wanaweza kuchukua wachezaji kadhaa kadhaa tu, lakini wasichukue wengi. Wachezaji wengi ambao wana perform katika ardhi yetu ya Tanzania, wengi ambao wanatokea katika kanda hizi hizi ambazo tuko nazo karibu, yaani mataifa haya ambayo tunafungana nayo, the like of how DR Congo, lakini pia Congo Brazzaville. Of course, Congo Brazzaville alishawahi kuja mchezaji wa Congo Brazzaville katika ardhi hii, Faria Ondongo, lakini level ya Faria Ondongo na level nyingine na level ya Fred Ngoma ni mbili tofauti. Sasa basi Moussa Balla Conte alifeli, ni Guinean, huyu alikuwa anatokea Guinea, alifeli ndani ya Young Africans. Ndio msimu huo huo, kwa maana ya msimu uliopita ambao Simba walimsajili Nabi Kamara kutoka Guinea, na mwenyewe pia alifeli katika ardhi hii katika eneo hilo hilo, position defensive midfielder, kwa sababu Kamara naye alisajiliwa kama defensive midfielder. Wote wawili walifeli. Nyota ambaye at least alitokea West Africa, ambaye at least aliperform kwenye daraja fulani la kuridhisha ilikuwa ni Mohamed Damaro Camara, lakini the rest wengi wamekuwa wakistruggle katika hilo eneo la defensive midfielder. Sasa kwa Moussa Balla Conte, let's say leo hii ndo leo ingekuwa na natoa ushauri kwamba Balla Conte yuko hapa, Fred Ngoma yuko hapa, unachukua nani? Hilo swali nikikuuliza wewe, huenda ukakimbilia kwa Balla Conte, lakini kwa experience ambayo niko nayo huenda nikakimbilia kwa Fred Ngoma. Why? Kwa sababu Fred Ngoma anatokea katika mataifa trusted ndani ya ardhi yetu, yaani ni mchezaji ambaye anatokea katika eneo ambalo hapa nyumbani huwa wanashaini sana.
kuliko huko kwa mataifa ya West Africa, hususan kule Guinea kule. Yes. Sasa kimsingi picha kubwa ambayo naiona Young Africans, huu ni usajili wa maana ambao wameufanya. Ni mchezaji ambaye of course usajili ni kama kamari, lakini mchezaji ambaye ukiangalia reti, ukiangalia zile tafiti ndogo ndogo kwa kuzifanya haraka haraka, unaona daraja la kufaulu ni kubwa kuliko kufeli. Of course inawezekana pia akaingia akashindwa mazingira, hiyo ipo, lakini kwa haraka haraka unaona daraja la kufaulu inawezekana likawa kubwa zaidi kuliko la kufeli. Sasa huyu Ngoma ndani ya Young Africans. Young Africans ni timu ambayo iko complete, ilikuwa imekamilika katika maeneo mengi. Tushia kuzungumza hapa, bahati nzuri na wenyewe pia wanafahamu, kwa maana ya Engineer Hersi Said amepita mule mule kwamba tangu ameondoka Khalid Aucho Doctor Ginger Maestro katika eneo la defensive midfielder, ni kama amekuwa akistruggle hivi kumpata kiungo mzuri wa ukabaji pale. Sasa huyo Balakonte alikuja, mambo yakwenda vizuri, ikabidi aondoke, lakini wakawa wanamtumia Duke Abuya, wanamtumia Mudathir Yahya, sometimes Damaro Kamara. Damaro, at least Damaro ndo pase defensive midfielder ambaye anaweza kukaa kituoni, lakini Mudathir, Duke Abuya, hao wote wanaonekana more attacking, ni wenye kushambulia zaidi, ila kwa sababu timu yao ilikuwa ni bora katika maeneo mengi na wanapossess mpira, ilikuwa ni ngumu kuona Young Africans kwamba ina changamoto ya defensive midfielder. Kwa muda mwingi ilikuwa inaonekana Young Africans wako bora tu katika maeneo mengi, lakini sasa unapokwenda kwenye level kubwa ya kishindani kubwa, unakwenda kukutana na yale matimu makubwa Giant of Africa, na wewe pia unashiriki humo, na wewe wanakukot kama Giant of Africa, unataka kufanya vizuri, inabidi uwe na qualities, uwe na wachezaji wenye daraja la juu ambao wanaweza kuipambania nembo ya klabu yako. So wameenda kuchukua Fred Ngoma, ndo kaliba hiyo ya wachezaji. Isingekuwa story kubwa kuona Fred Ngoma anakwenda kwenye klabu kama RS Berkane, isingekuwa kitu cha kushangaza kuona Fred Ngoma akienda kwenye klabu mbalimbali kubwa za Tunisia, kuanzia Ataraji kwa maana ya Esperance, Etoile du Sahel, kucheza Entente, kucheza US Monastir maybe, au angeenda Club Africain, US Monastir, CA Bizertin. Isingekuwa story, yani ni maeneo ambayo anaweza kwenda na akapata nafasi. Klabu za Algeria anaweza kwenda pia na akachallenge akapata nafasi. Ni mchezaji wa hilo daraja, daraja lenye kuridhisha. So anapokwenda ndani ya Young Africans, maanake Young Africans wanapata miongoni mwa hizo qualities ambazo ziko sokoni zinahitajika na giant clubs. That's why wakaenda kuvunja contract na kumpata, kwa sababu ikumbukwe Fred Ngoma alikuwa na mkataba mwaka mmoja umesalia kwenye mkataba wake alivyoingia kwenye kikosi cha Olympique de Safi akiwa ametokea Libya. Baada ya kuingia pale alisaini contract ambayo inamfanya kubakisha mwaka mmoja au kubakia mwaka mmoja katika urefu wa mkataba wake. So huyu ni miongoni mwa wachezaji bora ambao ametokea Kongo. Sasa hapa naweza nikakumbusha kwa wale ambao maybe wanaweza kupata tabu kwenda katika video iliyopita, ni mchezaji ambaye anatokea Congo Brazzaville, amecheza klabu tatu kubwa za pale Jamhuri ya Congo, the like of Diables Noir, amecheza Aigles Otoho d'Oyo, amecheza AS Leopard. Baada ya hapo amecheza pia na Le Manche, timu nne za top flight ligi kuu ya Congo. Baadaye akatoka akaenda Arabuni, akaenda Libya. Libya amecheza Brini, amecheza Al Akhdar, amecheza Al Ittihad. Al Ittihad ndio ilikuwa klabu ya kwanza kumnunua Libya. Performance nzuri ndani ya Libya, Olympique de Safi Club kutoka Morocco wakamuona, wakamsajili, finally akaamwaga wino ndani ya Olympique de Safi na akawa na performance bora last campaign. Olympique de Safi ya kufanya vizuri katika ligi mpaka ikashuka daraja, lakini kwenye michuano ya kimataifa timu iliperform kwenye daraja la kuridhisha, na kwenye michuano ya kimataifa ndo sehemu ambayo wachezaji wanajiuza na ndo platform kubwa zaidi.
Low battery. Please charge.
Kwa hiyo ndani ya CAF Confederation wanafika semi final kwenye performance bora. Khalid Aucho aliwahi kuipeleka Young Africans mpaka fainali. Hilo ndo deni ambalo Fred Ngoma anadaiwa kwamba at the time ambayo Young Africans wanafika fainali, katika eneo la defensive midfielder alikuwa Dr. Khalid Aucho. Sasa hivi ni vitu ambavyo anatakiwa kuambiwa, ni vitu ambavyo naamini pale of course Engineer Hersi amegusia, lakini kuna ile level ya mafanikio ambayo klabu imeweka kupitia miaka ya nyuma ikiwa na watu fulani katika eneo lako, ni miongoni mwa vitu vya kuvizingatia. Tout Puissant Mazembe, klabu yangu hiyo kutoka Lubumbashi hapo DRC, wao wakikusajili wanakuchukua wanakupitisha katika Wall of Fame.
Zile kuta za memory, kuta za kumbukumbu mule wanakupitisha ili kuona, watakwambia bwana, wewe Eliudi umekuja hapa, huyu ndo bwana Ali Samatta, anatokea katika taifa lako hilo hilo.
Low battery. Please charge.
Kijana alikuwa na ndoto zake, amekuja hapa ameperform, finally akawa best player of Africa, na huu ndo msimu ambao alibeba uchezaji bora Afrika 2015, alikuwa top scorer wa Afrika, alikuwa top scorer wa DRC, makombe ya kutosha, amecheza pia klabu bingwa dunia, finally akaenda Ubelgiji. Kwa hiyo story yake ndani ya Mazembe alitengeneza hivi. Kwa hiyo mchezaji anaona okay, kumbe hii club kuna watu wamepita hapa wamefanya makubwa. Kwa hiyo hii inakuwa ni deni, inabidi ajitoe zaidi. Kwa hiyo inabidi ajue ile nembo kwenye mpira inamaanisha kitu gani, iko ni kitu kikubwa. Anyways, hilo ndo kubwa zaidi ambayo nataka tuzungumzie hapa, licha kwamba tulishamzungumzia huko nyuma nafasi yake ndani ya Young Africans na session nyingine ndani ya Young Africans, tutakwenda kuzungumza vitu vingi vinafuata hapo mbele. Young Africans kwa mujibu wa Engineer Hersi Said, mara ya mwisho anawatambulisha leo wachezaji watatu, alisema kuna nyota wengine wawili wa kimataifa wanafuata. Hapana shaka mmoja ndo huyu, tunamsubiri mmoja, atakuwa nani? Rada na tetesi zinaeleza huyo ni Omar Komara.
Low battery. Please charge.
Tutaona kama ni yeye au vipi, lakini kwa sasa tunaishia hapa. Hii ni MZINGA Sports, usisahau kusubscribe, kuna mengi ya kuyajadili tukitokea hapa, all the way from Kigali,